Mimi kwa jina naitwa Twaha Twaibu, ni afisa wanyamapori mkuu na vile vile ni afisa habari wa mawasiliano katika Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Maonyesho ya mwaka huu ya kwa upande wa TAWA tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri mmeona wanyama mbalimbali ambao tumewaleta katika maonyesho ya Sabasaba. Ni wanyama kama simba, chui, nyati na ndege mbalimbali pamoja na mijusi wanaonekana tumewaleta pale. Kuna wanyama wengine ambao walikuwa wengi hawajaona. Kuna wanaitwa fungo, kuna mbuya masikio. Kwa hiyo ni wanyama ambao wengi tumejaribu kuwaleta katika maonyesho ya Sabasaba kiasi kwamba watu waweze kuelewa na kupata uelewa, kwa sababu Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA inasimamia maeneo yote ya wanyamapori ambayo yako nje ya Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa pamoja na Mamlaka ya Ngorongoro. Ni wale wanyama ambao wanapatikana nje ya hayo maeneo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama sisi kama TAWA tunaelimisha wananchi masuala ya wanyamapori kwa ujumla, na tungeomba waweze kutembea katika banda letu la Wizara ya Maliasili na Utalii. Kama Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, swala la ujangili hasa kwa tembo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ni kama limepungua. Kwa maana ya kwamba sasa hivi tembo naona wameanza kuongezeka. Na natoe mfano kama juzi nimesikia mpaka tembo wanaingia mjini kule Dodoma, UDOM, ambao kitu ilikuwa sio rahisi kukuta tembo wanaingia maeneo ya mjini. Vile vile tembo hata sasa hivi wananchi wengi unasikia kwamba wanashambuliwa mazao yao, ni kwamba kule tumeshawadhibiti majangili ambao walikuwa wanawasumbua sumbua. Kwa maana ya kwamba sasa hivi tembo wameongezeka, na ni matumaini yetu kwamba jinsi muda utakavyozidi unaendelea hawa tembo wataongezeka, ingawa sio kwamba ujangili umeisha kabisa. Ujangili upo mdogo mdogo, labda wanyama hizi kama kitoweo na nini, lakini kama mamlaka ya wanyamapori sisi tunajitahidi kuwadhibiti hawa majangili wasiweze kuwa wanyama wetu. Changamoto zipo nyingi kwamba labda mfano labda vitendea kazi kidogo sio kwamba vinaridhisha sana, ingawa tunajitahidi kukabiliana nao majangili. Vile vile wananchi wengi, uelewa mdogo wa wananchi tunajaribu kuwaelimisha, kwa sababu wananchi wengi wanaishi kando kando na mapori haya ya akiba ambao unakuta ndio kuna wanyama. Kwa hiyo tunajaribu kuongea nao vizuri wananchi watupe taarifa, Ingawa pamoja kwamba tumepata misaada hivi karibuni, kama mmesikia kwenye vyombo vya habari, tumepata hizi ndege ambazo hazitumii marubani katika pori letu la akiba la Selous kule, nafikiri zipo mmesikia. Vile vile tumepata na magari kutoka serikali ya Ujerumani hivi karibuni. Kwa hiyo ni moja hapo, ingawa miundombinu sio mizuri sana katika mapori yetu ya akiba, game reserve hizo na mapori tengefu, lakini tunajitahidi kama TAWA kukabiliana na hali ya ujangili. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii, kama wahifadhi, swala la maendeleo au tamko la Mheshimiwa Rais kuhusu uzalishaji wa umeme katika ule Stiegler's Gorge katika eneo la hifadhi kule Selous, sisi hatuna pingamizi sana, tunakubaliana naye kwa sababu ni maendeleo. Umeme tunauhitaji. Na sisi tunafahamu fika kwamba hata wanyama tunawahitaji, lakini tunaangalia jamii zitafaidika vipi. Swala la umeme ni swala ambalo sasa hivi Mheshimiwa Rais anapigia kelele sana, mambo ya viwanda. Bila umeme wa uhakika kwa kweli swala la viwanda halitakuwepo. Kwa hiyo sisi kama wahifadhi nafikiri tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais tamko lake, na pamoja kumuunga, tunafahamu kwamba pori la akiba la Selous labda ni na uhifadhi, ni urithi wa taifa lakini wa ulimwengu, World Heritage Site, lakini bado tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawalinda wale wanyama pamoja na shughuli za umeme zikaendelea bila kuathiri aidha wanyama au viumbe wote ambao wanapatikana katika maeneo yale.
Mimi naitwa Florian Mkeha, ni afisa misitu mkuu kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tumekuja hapa kushiriki katika maonyesho ya Sabasaba ambao ni utamaduni wetu wa kila mwaka, kwamba Wizara ya Maliasili na vitengo vyake vinashiriki katika maonyesho kama haya. Lakini niseme tu kwa upande wa TFS ambao ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, tunachopenda kuambia wananchi kwanza ni majukumu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwamba wananchi watufahamu kwamba sisi ni nani kama chombo cha serikali, tunashughulika na mambo gani. Na ya pili, kwa sababu serikali peke yake, na kama unavyofahamu sekta ya misitu haifanyi kazi katika mipaka fulani, tunaingia mpaka kwa wadau. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia wadau wetu ni nani na wanatusaidiaje, lakini hata wale ambao walikuwa bado hajapata fursa ya kuingia ili kufanya kazi na sisi tunawakaribisha. Sasa kwa kuwaelekeza majukumu yetu, kila mtu Mtanzania yeyote anajipima kwamba yeye ataingiaje kwetu kulingana na fursa ambazo tunazo.
Kwa mfano, sisi tunashughulika sana katika kusimamia na kuhifadhi misitu na rasilimali za nyuki za serikali kuu. Kama mnavyofahamu, misitu ipo ya halmashauri, iko ya wananchi, iko ya vijiji, iko ya makampuni, lakini misitu isiyopungua 500 ambayo ni ya serikali kuu inasimamiwa na TFS, yani Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kulingana na changamoto tulizo nazo, ambazo la kwanza ni kuongezeka kwa watu kufuatilia historia ya Tanzania. Changamoto ni kwamba utegemezi katika rasilimali za misitu ni mkubwa sana, hasa kwa sababu rasilimali zetu ziko kwenye ardhi. Kwa hiyo interest ya matumizi ya ardhi ndio inayofanya tuingie katika changamoto hizo, kwamba kuna watu wanataka yale maeneo ambayo sisi tunatangaza ni ya hifadhi, wanataka walime wapate mazao kwa namna yoyote, lakini kuna watu wanataka wafuge ng'ombe, mifugo yao ile, kwa sababu misitu imeboreka katika uoto na nyasi nyingi, kwa hiyo wanataka yale maeneo watumie katika kufanya nini? Katika kufugia mifugo. Lakini pamoja na vitu vingine kwamba watu wanavyoongezeka wanahitaji nishati ya kuni na mkaa. Kwa hiyo hiyo nishati inapatikana katika misitu. Sasa inapokuwa wimbi ni kubwa sana, watu wanaohitaji hiyo nishati ni wengi sana, tutegemee kwamba misitu yote inavunwa kiholela. Na ukichanganya kwamba wasimamizi hasa watumishi wako wachache, hawezi kuingia kila mahali. Kwa hiyo sehemu ambazo watu wamepata fursa au wamepata kampenyo wanaingia na kukata misitu yetu. Kwa hiyo utakuta hali ya misitu kwa kweli sasa hivi sio nzuri kutokana na changamoto nyingi ambazo ni tuseme tunapambana kwa mkate mdogo uliopo, watu wanaohitaji wako wengi sana. Mara zote tumekuwa tuna interest ya kuambia wananchi watusaidie katika kutenda kazi zetu, watusaidie katika kulinda misitu. Tuna mifumo mbalimbali ambayo inatufanya hivyo kwamba misitu, kwa sababu misitu hii ya serikali kuu ilitengwa kisheria, ina mipaka na kila kitu, lakini kuna misitu ambayo iko nje ya hiyo mipaka. Huwa tunapenda kuhamasisha wananchi kwamba na wenyewe waitenge iwe ile ya kijiji ili waisimamie, ili tuendelee kuwa na uoto. Lakini tuna misitu ambayo ni ya serikali kuu ambayo sisi wenyewe hatuna uwezo. Tunawakaribisha wananchi washirikiane na sisi. Wakati bwana miti yuko upande mmoja, upande mwingine afanye mwananchi. Na tunajua uhalifu mwingi upo ndani ya jamii ya watu wanaozunguka msitu au hata wanaotoka mbali, lakini mwananchi ana fursa pia ya kutambua wahalifu ni nani ili tujaribu kucontrol kwa pamoja. Unajua katika kucontrol ni pamoja na kutambua waharibifu ni nani ili kuwadhibiti. Kwa hiyo wananchi mara zote ni wadau wetu wa namba moja katika uhifadhi wa msitu. Ukiacha hawa wadau tunasema wenye makampuni makubwa njoni muanzishe mashamba ya miti, lakini mwananchi kwa nguvu aliyonayo na kwa uasili wake maeneo ambayo anayo, tunajua ni silaha kubwa ambayo inaweza kusaidia katika kusimamia misitu. Cha kwanza ndiyo kitu ambacho tunalia siku zote tunapozungumzia changamoto za uvunaji wa misitu kwa ajili ya kutimiza nishati ya mkaa, huwa tunasema watu wahame kwenda kwenye nishati mbadala. Sasa nishati mbadala kwanza zinatawalia na sekta zingine katika serikali. Hatuna control moja kwa moja. Lakini tunaambia jamani, acheni misitu, tumieni gesi. Sasa sisi kama bwana miti hatuna uwezo wa kucontrol mamlaka inayodhibiti mambo ya gesi, biashara ya gesi. Sasa yani coordination, yani mawasiliano ya kisekta inatakiwa yakae katika level ya juu, ili wakae chini waangalie kwamba je, ili tuokoe misitu gesi itatusaidiaje? Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yako katika level ya juu kidogo. Lakini sisi hatuna uwezo vile vile kusema kuanzia leo hatuvuni mkaa. Utasikia crisis itakayokuwepo. Juzi juzi tu hapa waziri ameshatangaza kwamba hakuna ruhusa mkaa kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, si ndio? Hata kabla sheria haijatungwa au maamuzi haijatolewa kuanza kuyafanyia kazi ambayo ni leo, watu wamelalamika sana. Hatimaye imesitishwa, haijasemwa tena hiyo, kwa sababu wananchi wengi maskini wanatumia mkaa. Kwa hiyo tunategemea tu kwamba sekta zingine ambazo zinashughulika mambo ya umeme, gesi, makaa ya mawe watusaidie, nafikiri kupunguza bei, kutoa fursa wananchi ili waweze wamudu kuingia kule. Kwa sababu kusema gesi, mwananchi anaanza kufikiria jiko tapataje, mtungi apataje, na namna nyingine ya kupata nishati.
Sasa kwa mkaa kama unavyoona huku mjini, mtu anaweza ana shilingi 1000 anaenda kununua kopo, lakini gesi huwezi kufanya.